Nyasore, hakuna bangi kidogo kuchangamsha tu akili, ama mtu alikupulizia kitu?
Hata pombe. Hapana, kuna mtu aliniambia ka story. Akaniambia vile inaonekana vile unafanya vitu, sasa hilo ilikuwa mjamzito wa mama yako. Yaani ndani ya tumbo ya mama yako.
Ya tumbo ya mami eh.
Kuna mtu alipita akikunywa nyasore.
Ehe.
Ile moshi ka mama kafuruta kwenda ndani.
Yes.
Ikanikuta kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Sasa mtoto akakuja na nyasore original.
Nyasore ni nini?
Wewe mwenyewe hujaivuta?
Hapana,
Hujaivuta bangi
Nyasore ni?
hata pombe, hata pombe.
kabisa?
Na tena kitu kingine, unajua hii kitu ni ile nilifikiria, hii watu wameimba gospel wakisimama hivi.
Eh. Eh.
Mtu anaimba simu understand, nasikia Kiswahili peke yake, Mungu ni mwema.
Sana sana watu wa Kisii, SDA watulivu sana, wana march.
Boom. Ukianza kumove haraka haraka utafuta kwa church.
Eh. Utatolewa.
Sasa nikaangalia namba 1, niliangalia Rose Muhando.
Eh.
Kana Rose Muhando anajitolea. Mwingine alinipeleka kidogo tu kidogo, anaitwa Bahati.
Nani? Eh?
Bahati huyu ni barua ngapi umeandika na Yesu Mwokozi
Bahati Bukuku. Oh, Bahati wa Kenya.
Wacha imbe wimbo ya Bahati kidogo.
eh?
Bahati wa Kenya. All right.
Wimbo gani hii ule?
Hii
Utatuimbia kidogo Embarambamba. Kidogo tu, tegeza sauti.